Ndio kiongozi wa kuhamasisha amani nchini. Viongozi wangu, viko vitendo ambavyo tukiviruhusu katika misikiti yetu, madrasa zetu na katika jamii yetu, tuna hakika vitendo hivyo vitasababisha vurugu. Hivyo basi ni wajibu wetu kuhakikisha kuwa vitendo hivyo hatuvipi nafasi katika maeneo yetu. Lakini pia wale wote ambao wanaeneza na kusambaza vitendo hivyo tunatakiwa pia tuwakemee, na ikiwezekana tuwaripoti katika mamlaka zinazohusika ili hatua kali dhidi yao zichukuliwe. Tusiruhusu hata mara moja misikiti yetu, madrasa zetu kuwa viwanda vya chuki na uadui. Nirudie kusema kwamba dini ni taasisi muhimu sana kwa maisha yetu ya kila siku, na ndio maana serikali inaheshimu na kuzitambua dini zote kutokana na mchango wake katika amani ya nchi yetu na heshima ambayo tunaipata nchini ya utulivu, amani na mshikamano. Sehemu kubwa inajengwa na dini. Kwa ni muhimu sana tukaendelea kuimarisha misingi yake ya dini, uongozi wake uimarishwe, shughuli zake ziimarishwe, ili kuifanya taifa hili kuendelea kwa Tanzania waweze kuishi kwa amani na utulivu kama ambavyo nimeeleza.